Sifa tatu zinazoharakisha mafanikio yako. Kuna sifa ambazo ukiwa nazo katika maisha yako huwa ni chanzo cha fursa nyingi kuja kwako, tofauti kama sifa hizo hauna kabisa. Kama ambavyo kila wakati huwa napenda kusema, jinsi ulivyo ni muhimu kuliko unachofanya katika kuelekea mafanikio yako. In the journey to your success, what you become is very important than what you do. Kwa maneno mengine, kinachotofautisha wengi sio kile wanachofanya, bali vile walivyo. Hii ndio maana wengi wanafanya vitu vinavyofanana ila wanapata matokeo tofauti. Katika kulitambua hilo, watu wanaofanikiwa huwa na sifa zinazofanana ambazo ndio msingi wa mafanikio yao kila siku. Leo kuna sifa tatu kuu nataka tujifunze. Sifa ya kwanza, wanafanya mambo kwa haraka. Watu waliofanikiwa si watu wa kuchelewa chelewa au kuahirisha mambo. Wakishaamua kufanya kitu ama wakipewa jukumu na watu ambao hawachelewi, ulitekeleza. Kwa sababu hiyo hujikuta hawana viporo vya majukumu yao, na pia huwa ni watu wanaoaminiwa sana. Kama umeshaamua kufanya biashara, kutafuta kazi ya kuajiriwa ama kusoma, epuka kugairisha kila wakati mipango yako. Kuna watu kila mwaka ukikutana nao wanakueleza wazo lile lile la tangu miaka 3 iliyopita ambalo bado hawajaweza kulitekeleza hadi leo. Je, kuna jambo umeamua kulifanya? Anza mara moja kutekeleza leo bila kuchelewa. Cha pili, wanafanya mambo kwa vipaumbele. Kuna watu wengi wako bize sana kila siku, huwa wako bize na mambo ambayo hayana mchango mkubwa katika maisha yao. Watu wanaofanikiwa ni wale ambao hutambua tofauti ya mambo ya muhimu na sio ya muhimu. Kabla hawajajiingiza katika jukumu lolote, huwa wanajiuliza umuhimu wake kwanza. Usikubali kutumia muda wako kwa mambo ambayo hayachangii kabisa ama yanachangia kidogo tu katika ndoto yako. Na sifa yao ya tatu, huwa wanadhibiti wezi wa muda wao. Kila siku tunakabiliana na wezi wa muda wetu. Wengine wanaibiwa muda na magazeti ya udaku, wengine wanaibiwa muda na mitandao ya kijamii, wengine wanaibiwa muda na stori za wasanii au michezo na kadhalika. Ili mradi tu kuna muda wao unapotea. Kumbuka kuwa muda wa kujifurahisha ni ule ambao umeshachoka baada ya kufanya kazi zenye manufaa. Ili kufanikiwa ni lazima ujiulize swali hili: hivi wezi wa muda wangu ni vitu gani au ni watu gani? Ukishagundua hilo, chukua hatua kukabili na usikubali kupoteza muda wako. Kama mwizi wako ni grupu fulani la WhatsApp, pima uzito wake. Unaweza kulimute hadi utakapotaka kusoma message, ama kama halina umuhimu kabisa, unaweza kujitoa pia. Kumbuka kuwa kila muda unaopoteza hautarudi tena katika maisha yako. See you at the top.